Akhi mushahid, ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako pendwa, kama ndio sasa unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni Min Adhkari Alquraniya, aya ambazo zimekuja kwenye Qurani, lakini hapo hapo inakuwa ni dhikri, na tupenda kuleta kipindi hiki kwa sababu ulimwengu umejaa viumbe waovu, hasadi, chuki, roho mbaya. Hivyo hizi ndio sehemu halisi ya kukimbilia. Mara nyingi sisi tulivyo, unavyopata mambo kama haya, basi cha kwanza wewe unaanza kuangalia watu, unashika simu, unampigia mtu akuondolee tatizo, unaangalia pale pana nani atakusaidia jambo lako. Tunaacha njia ambazo ndio njia halisi, njia za kisheria ambazo ni adhkari. Adhkari hazimwachi mtu atakapokuwa analazimiaka nazo. Angalia leo tupo katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imekuja katika surati Nuh aya 28. Allah paliposema Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya. Nuhu alayhi salam mwisho wa siku alikuwa akiomba dua, Rabbi ighfirli, Allah naomba unisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu, waliman dakhala baitiya, na yote atakayeingia katika nyumba yangu. Allahu akbar. Makani shahid waliwalidayya, makani shahid waliwalidayya, na wazazi wangu. Katika jambo ambalo limekosekana kwa wingi hasa katika zama zetu hizi ni wazazi kuwakumbuka na dua. Mzazi akishafariki au hata kama yuko hai, tunasahau sehemu kubwa sana kuombea dua, wakati ambao wanastahiki dua pengine hata kuliko kitu kingine chochote. Na hili ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Allah alipotuambia katika suratu Al-Isra aya ya 23, ambayo ni jambo la wajib, bali ni katika birri ya mtoto kwa mzazi wake. Akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ameshapitisha na ameshahukumu kwamba alla ta'budu illa iyyah, asiabudiwe yoyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Na miongoni mwa wema wa wazazi ni kuombewa dua kila wakati, kwa sababu ndiyo ibada kubwa kwao ambayo inayohitajika pengine hata kuliko chochote. Bali ukiangalia aya inayozungumza kaja akasema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya walilmu'minin walmu'minat, zikazidisha zikaongeza hivyo. Lakini almuhim kikubwa, istighfari kwa mzazi ni jambo moja kubwa mno, bali ni katika jambo ambalo la wajib kwa kila mzazi, kwa kila mtoto amfanyie mzazi wake. Lakini kwa bahati mbaya katika sura ambayo iliyopo, achilia mbali kuombea dua tu, bali hata sijui nisemeje, bali sio kuombewa dua, yani tumekuwa mabakhili. Wazazi wetu hatuwaombei dua, wazazi wetu hata wakiwa hai, maana mtu labda dua mpaka ya mzazi mpaka mtu labda awe hai, labda mpaka afe, lakini kumbe hata akiwa hai mzazi mpaka akafika umri aliokuwepo nao anahitaji dua nzito sana. Bali imethibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alionekana Mtume alikuwa kila kipanda kidato alikuwa anaitikia amin, kila kipanda kidato alikuwa anaitikia amin, kila alikuwa anaitikia amin. Kaulizwa, ya Rasulullah, tumekuona kila baada ya muda ulikuwa ukiitikia amin, ulikuwa leta amin kwa sababu gani? Mtume akazungumza asema, raghima anf, amepata hasara yule mtu ambaye mimi nitatajwa mbele yake alafu hatuniswalia. Kaambia hena ya pili, Mtume akasema pia amepata hasara yule mtu ambaye atakayeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani halafu haikuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Sehemu ya tatu akasema kwamba amepata hasara mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili alafu haikuwa ni sababu ya kumwingiza katika pepo Mwenyezi Mungu. Wallahi, Allah Allah na wazazi wetu, umri aliofikia wanahitaji dua na wanahitaji nguvu za kumwezesha aishi vizuri duniani kama yupo hai, na kama amekufa ndo anahitajika dua kweli kweli. Tusiwe mabakhili wa kuombea dua wazazi wetu hati mpaka afe, na huyu anaye mpaka kufa naye ana siku mpaka siku, pengine sikukuu hadi sikukuu zimewekwa taratibu maalum. Faya subhanallah, mwombee dua mzazi wako sikukuu hadi sikukuu, kila wakati muombee dua. Akhi almushahid, Naomba niishie hapa, lakini tusiwasahau wazazi wetu katika kwa swala la kuombea dua, kwa sababu wana mengi wameitoa nafsi zao kwa ajili yetu. Akhi mushahid, naomba tuishie hapa, tukutane katika kipindi kinachofuata. Assalamu alaykum.